Ukionacho na kitokea macho, kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu hapo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona da, ama yule hatari, na huku unaswali unababaika. Manake sasa, ama leo nimeona hatari leo, namna ile namna ile.
Masjid Sunna TV.
فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Enyi ndugu Waislamu, nakuhusieni kama inavyostahiki mwanzo kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu mtukufu anasema katika Suratul Rum aya ya 41. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nasi liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Umedhihiri uharibifu na ufisadi na maafa yamedhihiri nchi kavu pamoja na baharini. Nchi kavu kuna maafa na ndani ya bahari yanatokea maafa. Allah anasema bima kasabat aidi nasi, kwa sababu ya madhambi yaliyochumwa na watu. Hayo maafa yamepatikana kwa sababu ya madhambi, makosa yaliyofanywa na watu. Na Allah kwa kuwaangamiza watu hawa kwa madhambi yao anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ili apate kuwaonjesha. Anawapa mitihani hiyo na misukosuko hiyo ili awaonjeshe baadhi ya yale walioyafanya, baadhi ya yale walioyatenda. Liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, na ili wapate kurudi wanakokwenda, wajue kwamba siko huko, warudi katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu mtukufu ameleta mitume. Mitume ikaja kwa binadamu kuwalingania. Na mitume hii ilipoasiwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaleta maangamizo kwa umma za mitume hao. Kaumu Hud wameangamizwa kwa sababu ya kwenda kinyume na mtume wao, na kwa maasi makubwa aliyofanya wakaangamizwa. Nuhu vile vile wameangamizwa watu wake baada ya kuasi wakafanya madhambi wakaangamizwa. Na kaumu zote, kaumu Musa, Firauni kaangamizwa. Bani Israel walikuwa wanapata mateso mbalimbali kwa kwenda kinyume na amri za mitume wao. Kaumu Saleh na mitume yote, watu wao wamepata maafa baada ya watu hao kufanya maasi wakenda kinyume na mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hao walioangamizwa basi wameangamizwa kwa sababu ya dhambi zao, na kila mmoja kaangamizwa kwa mujibu wa ile dhambi yake. Allah anasema katika suratu Al-Ankabut aya 39, fakullan akhadhna bidhambi, kila mmoja tumemwangamiza kwa sababu ya dhambi yake aliyotenda. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, wako miongoni mwao tulioangamiza kwa kuwapelekea kimbunga. Kimbunga kimewarusha juu, wakabwatwa chini, wakaangamizwa kwa ajili hiyo. Watu hawa siku nyingi walikuwa hawana mvua. Mwenyezi Mungu mtukufu akawapelekea kiwingu. Allah anasema walipokiona kile kiwingu, wao walidhani ni mvua, wakasema hadha atiru mumtiruna, aridhun mumtiruna, hiki ni kiwingu kimekuja kinataka kutuletea mvua. Wakaitana wake kwa waume kuelekea mabondeni. Allah anasema bal huwa mastajaltum bihi, si mvua, ni kile mlichokuwa mnakifanyia haraka. Kule kuasi kwenu ni kwamba mnasema Mungu tuangamize, ndicho hicho mnachokikimbilia, lakini sio mvua. Rihun fiha adhabun alim, ilikuwa ni upepo na ndani ya upepo huo mna adhabu imeingizwa mule, adhabu iumizayo. Ilikuwa upepo unamnyanyua mtu alafu unamwangusha chini, alafu kila kitu chake katika mwili kinatoka. Ukimchungulia mtu upande huu unaona katika upande wake wa pili unaona uwazi wale, yani unaona wazi wazi sehemu ya pili. Hivi ndivyo alivyofanywa, kaannahum ajazu nakhlin khawiya. Allah anasema utadhani ni vigogo vya mtende ambavyo viko wazi, ukichungulia huku unaona sehemu nyingine. Sasa wako miongoni mwao wameangamizwa bihasiba, huu upepo huo wa kimbunga huu. Upepo wa kimbunga ndio ukawaangamiza. Wa minhum man akhadhathu swaiha, na wako ambao wameangamizwa kwa ukelele, ukelele wa radi, ukelele wa Jibril. Wako kila mmoja ameangamizwa kwa adhabu yake. Jibril kapiga ukelele, basi wakaangamia pale pale. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wako miongoni mwao tuliwadidimiza chini ya ardhi, kina Karun na wenzake wakadidimizwa chini ya ardhi, ardhi ikafunguka na wao wakaingia chini kabisa pamoja na mali zao. Wa minhum man aghraqna, na wako miongoni mwao ambao tumewagharakisha katika bahari, wakaangamia kabisa kabisa, kina Firauni na wenzake. Wama kana Allahu liyadhlimahu, Allah kamalizia aya kama alivyomalizia aya nyingine, anasema wala Mola wako hakuwa mwenye kuwadhulumu, kwamba kawaangamiza labda kawaonea, hajawadhulumu. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe walikuwa wanadhulumu nafsi zao. Wao wameletwa duniani wafanye taa, kule kuasi kwao ni kwamba wamedhulumu nafsi zao. Allah subhanahu wa ta'ala wakati wote anaweza akawaangamiza. Kwa hivyo kuwaangamiza hajawaonea, lakini ni kwa sababu ya madhambi yao. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, umedhihiri uharibifu na ufisadi na maafa baharini na nchi kavu. Baharini watu wanazama, kimbunga kinakuja, wanaangamia. Baharini maafa mbalimbali yanapatikana, na nchi kavu vile vile maafa makubwa makubwa yanapatikana. Bima kasabat aidi nasi, hayo ni kwa sababu maafa hayo kupatikana kwa sababu ya madhambi yaliyochumwa na watu. Ndugu Islam, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema wa hal yuhlaku illa alqaumul fasiqun, na je watu wanaangamizwa isipokuwa watu hao mafasik? Je, watu wanaangamizwa wakaletewa balaa isipokuwa watu hao wa mafasik? Ni kwamba haangamizwi isipokuwa mafasik. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun, Mola wako hawi mwenye kuangamiza watu wa mji kwa dhulma tu kuonea, hali ya kuwa watu wake ni wema. Hata wakiangamizwa ni kwamba wamefanya maasi, si wema, ndio Allah akawaangamiza watu hao. Ndugu Islam, maafa mbalimbali duniani yanapatikana. Indonesia takribani ni Waislamu wote, wachache ambao si Waislamu, Lakini tunaona maafa juu ya maafa. Mara ya kwanza imekuja tsunami ikachukua takriban watu wengi sana, mamilioni ya watu wakafa, na ikawa ni mfano kama wale waliona kiwingu wakasema ni kiwingu, na hawa vile vile waliona jabali liko katikati ya bahari liko wazi wazi, wakaitana wakasema, njoni muangalie maajabu ya dunia, njoni muangalie jabali liko katikati ya mkondo wa maji linaonekana waziwazi, na ilikuwa halionekani. Wao wakaona ni maajabu, kumbe sio maajabu. Wanavutwa vuta wakenda wote wakaangamia mpaka walioko katika majumba. Sasa kuangamia huku tunasema ni Waislamu, lakini Allah hataki Uislamu wa nyimbo tu. Uislamu wa nyimbo na kumsifu Mtume, Uislamu wa kupiga vinanda, Uislamu huo Allah hautaki. Anataka Uislamu wa kweli kweli, watu wasimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakaangamizwa, maafa makubwa makubwa yakawapata. Baada ya tsunami ile ikafuatia tsunami ya pili, baada ya tsunami ya pili haikukaa sana, ikafuatia tsunami ya tatu, na hivi karibuni imefuatia tsunami ya nne, na baada ya tsunami hiyo ya nne wakapelekewa na volkano. Huku wanaangamia kwa maji na huku wanaangamia kwa moto. Sasa yote haya ndugu Waislamu yanataka mazingatio, yanatakiwa mazingatio, kitu gani tumekosea ili tupate kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa maafa haya yanakuja, Allah anasema bima kasabat aidi nasi. Hata wewe ukijiona ni msafi jiangalie vizuri. Allah anasema haangamizi mtu hali ya kuwa watu wake ni wema. Wama kana rabbuka liyuhlika alqura bidhulmin wa ahluha muslihun. Hawi Mola wako mwenye kuuangamiza mji, na ukitajwa mji wanatajwa watu wake. Hawezi kuangamiza kwa dhulma hali ya kuwa watu wake ni wema. Hii ni aya ya Qur'ani. Ingalikuwa ni hadithi mtu angalisema dhaifu. Ni aya ya Qur'ani hii, haina udhaifu. Ni kwamba watu wakiangamizwa wamemkosea Mola wao. Inna Allaha, Mtume anasema inna Allaha yagharu wa ghiratullahi an ya'tiya almar'u maharimahu, muttafaqun alayhi wal hadithu an Abi Huraira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anaona wivu, na wivu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtu kuyafanya yale ambayo yamekatazwa. Basi hapo Allah anaona wivu, ni kwamba moja kwa moja ataleta maangamizo hapo, kwa sababu yameendewa yale ambayo ameyakataza. Watu hawaangamizwi tu hivi hivi hali ya kuwa ni watu wema, wamemkosea Mola wao, ndio wakaangamizwa, maafa baada ya maafa, maafa baada ya maafa. Kwa hivyo ni juu yetu Waislamu tuzingatie na kurudi, kwa sababu Allah anasema liyudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili apate kuonjesha Allah baadhi ya yale walioyafanya na ili wapate kurudi. Warudi huko wanakokwenda siko, warudi, kwa sababu hii Allah baada ya kushangamiza watu hapa duniani anasema kadhalika la adhabu, hiyo ndiyo adhabu ya dunia ilivyo, huangamiza hapa duniani namna kama hii. Wala adhabu al-akhirati akbar, na adhabu ya akhera ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau kama watu wanajua. Wanapopata adhabu ya dunia ikawa hawakurudi, wakasema bahati mbaya, bahati mbaya, wasirudi, basi wala adhabu al-akhirati akbar, adhabu ya akhera ni kubwa zaidi. Lau kanu ya'lamun, lau ingalikuwa watu wanajua. Adhabu ya Allah ni kubwa zaidi ya akhera. Ndugu Islam, Allah kila anapopeleka maafa ni kwa sababu ya dhambi za watu, ndivyo anavyozungumza aya zote. Haikuja aya hata moja kwamba ni bahati mbaya. Aya zote inasema ni kwa dhambi walizozifanya watu. Aya zote zinasema hivyo. Wakati mwaka jana, mwaka uliopita, wakati tuko Uganda, ilikuja ikateremka mvua ya mabarafu, ambayo ndio hiyo mvua ya mawe. Imeteremka mvua hiyo, basi miti inakatika matawi, Na lau mtu kama yuko nje ikampata mvua hiyo, basi moja kwa moja maana yake anatoweka moja kwa moja, anakufa. Mvua ya mawe mimi ndio mara yangu ya mwanzo kuiona. Nasikia tu mvua ya mawe, mvua ya mawe, mvua ya barafu, mvua ya barafu. Lakini ni mvua ya maajabu makubwa. Vishindo vikubwa vikubwa, pande la barafu linaanguka katika ardhi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, maafa ambayo ameyaleta pale ni kwamba mlima wa Bududa, sehemu inaitwa Bududa, umepasuka baada ya kunyesha mvua ile, kuanzia masafa kama hapa mpaka tuseme Kiembe Samaki, watu wamefunikwa wote na udongo, na udongo na mawe mazito mazito, kuanzia kama hapa mpaka Kiembe Samaki hakutoka mtu. Lakini Allah ameahidi kwamba Waislamu wa kweli kweli yanapotokea maafa basi atawaokoa. Inna lanansuru rusulana, hakika sisi tutawanusuru tu mijumbe yetu. Walladhina amanu, na wale walioamini, Waislamu wa kweli, Allah anasema lazima awaokoe fil hayati dunya, kuanzia hapa duniani atawaokoa. Wa yauma yaqumu al-ashhadi, na mpaka siku ya kiyama Allah ameahidi kwamba atawaokoa. Basi maafa yote haya yaliyotokea, wale Waislamu wa kweli, basi kabla ya maafa haya kila mmoja alikuwa na dharura yake, akaondoka katika kijiji cha Bududa. Mwingine anasema nimealikwa harusi Kenya, mwingine anasema ninaenda kuwatembelea watu wangu, wengine anasema sijui sijaenda siku fulani, muda mrefu sijaenda pahala fulani. Mtu wa mwisho katika mwenyeji aliyenisimulia habari hii, ambaye wa kijiji hicho, asema mtu wa mwisho kaondoka jioni yake, ambao asubuhi yake kijiji kimeangamizwa. Jioni yake ndio ameondoka, anasema anaenda harusini sehemu fulani. Sasa haya, hebu tuangalie Waislamu wa kweli kweli umeokolewa. Wale ambao ni Waislamu wa majina wameangamia na wenye kuangamia. Haya yote yawe yanakuja tu hivi hivi. Muislamu wa kweli kweli hata mmoja hakuangamia, yeye na familia yake wametoka, lakini wale ambao wamebakia maasi ndio wale walioangamia. Yote haya tuseme yanakuja tu hivi hivi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi Waislamu wa kweli hawezi wakapata maafa. Kwa hivyo maafa yanapokuja inakuwa ni mitihani, lazima watu wajipime na waangalie kitu gani wamemkosea Mola wao wapate kurudi. Kitu gani wamemkosea Mola wao wapate kurudi, kwa sababu maafa ni makubwa sana. Ndugu Islam, yanapotokea maafa kwa wenzetu, na sisi vile vile lazima tuangalie na tafakari yale walioyafanya wao, tusije tukayafanya sisi, ili maafa hayo yasije yakatufika na sisi. Hivi karibuni kuna mambo ambayo yamezuliwa siku hizi na wameabuni watu wanaita sauti ya busara. Sauti hii ya busara si kwamba watu wanakaa wanasoma Qur'ani au nini, bali ni wale watu ambao wanafanyiana matendo kinyume cha maumbile. Ni kwamba wanatoka katika nchi mbalimbali wanakutana hapa Zanzibar. Wale wanaofanyiwa kaumu Luti, vitendo vya kaumu Luti, nikisema hivyo mnanifahamu, wanatoka sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali, wanakuja wanakusanyika hapa Ngome Kongo, wanaenda wanacheza ngoma, wanafanya ufuska wanaofanya, halafu wakishatoka kwenye ngoma zao hapo ndio wanaelekea Chukwani. Kuna jumba maalumu huko. Kwa habari tulizopata ni kwamba huko ndio wanafanya hayo matendo yao ya kaumu Lutu, wanafanyia huko. Sasa matendo hayo hayafanyiki kote huko, wanakuja kufanywa Zanzibar. Sasa mara hii walipokuja tu, ile kuingia tu, Allah akapeleka kimbunga. Ile siku aliyoingia kimbunga hakijaja isipokuwa siku ile. Watafiti wa mambo na waangalie vizuri na tafakari vizuri, ni kwamba ile siku walioingia mashoga hao ni kwamba ndiyo siku iliyotokea kimbunga. Kimbunga kilichokwenda kwa dakika chache tu, na lau kingalizidi basi maafa yangalipatikana makubwa. Hizo dakika chache tu, mmekaa barabarani, basi minazi unaiona inaanguka wazi wazi na tayari inataka kuwapiga watu minazi.
Mivinje na miti mikubwa mikubwa tayari imeanguka na bado kidogo watu wengine waangamie, na baadhi ya watu vile vile wameangamizwa au wamepata hasara hiyo ya kuelemewa na miti. Sasa yote haya hayakuja kwa sababu ya bahati mbaya. Na ile siku waliomaliza wakakaa siku tatu, na ile siku waliomaliza kwamba ndio wanafunga tamasha lao ya Sauti ya Busara, kimbunga kikaja tena vile vile. Kimbunga kikaja tena vile vile. Na baada ya kimbunga hicho, baadhi ya sehemu ya Bambi huku ikanyesha na mvua ya mabarafu. Watu wanashangaa, wazee wa pale mtaani wanasema hii ndio mara yetu ya mwanzo kuona mvua ya mawe, mvua ya mabarafu, ndio mara yetu ya mwanzo kuona. Na imezua, upepo umezua kila kitu, na mabarafu yakawa yanaanguka kwa nguvu sana. Sasa yote haya ndugu Waislamu, mambo ambayo tunasikia tu kwenye TV, mambo ambayo tunayasikia sehemu ya mbali, leo yanakuja katika sehemu yetu sisi, nchi yetu sisi. Haya manake ni maonyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah subhanahu wa ta'ala yagharu. Mtume anasema Allah anaona wivu, wa ghairatullah, na wivu wa Allah an yara almar'a, an yati almar'u maharim Allah, ni mtu kuyafanya yale mambo Allah aliyoyaharamisha. Mfahamu kwamba Allah ana wivu mkali hapo, huleta adhabu kali. Mambo haya ndugu Waislamu hayaendi kwa bahati mbaya. Mambo haya huwa tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kila mtu anapofanya balaa lake analileta hapa. Sijui ukisikia nchi za jahazi linaletwa hapa, pelekwe pale pengine. Sasa ndani yake yanafanyika mambo ambayo sio mazuri. Sijui Sauti ya Busara inaletwa hapa, yanafanyika mambo ambayo sio mazuri. Ukisikia sijui kuna jambo gani linaletwa hapa. Ukisikia kuna mwanamume kamuoa mwanamume mwenzake, wanaoana hapa, wanatoka wanakotoka, wanaoana hapa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anapoleta maafa hayaleti kwa bahati mbaya, anayeleta kwamba apate kuwaonyesha watu baadhi ya yale walioyafanya, la'allahum yarji'un, ili wapate kurudi mbele ya Mola wao. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Amma ba'du, ayuha al ikhwatu al mu'minun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi ndugu Waislamu, ninakuhusieni kama vile ninavyohusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maafa yoyote ndugu Waislamu yanayokuja hayaji kwa bahati mbaya. Sasa tujiulize swala. Kwa nini mvua ipelekwe Bambi ya mawe isipelekwe sehemu nyingine? Kwa nini ipelekwe Bambi mvua ya mawe sehemu nyingine yote usione? Ni kwa sababu vile vile lazima wakae watu wa Bambi vile vile wajiangalie jambo gani limefanyika pale. Mimi sielewi mengi ambayo yamefanyika, isipokuwa huko nyuma huko kulikuwa kuna mambo mabaya sana ambayo walikuwa wanafanyiwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lilikuwa lina jiti lenye urefu wa futi 3, linatiwa misumari ya nchi 3. Mtu anapigwa nalo sehemu hiyo, anapigwa nalo kwa sababu tu ya mambo, mtu kudhulumiwa tu kwa sababu ya kisiasa. Kwa nini asimchague fulani? Kwa nini amchague fulani? Mtu anagongomewa msumari, kwa nini akafanya hivi? Sasa katika mambo Allah ambayo hawezi akastahamili, kwa hivyo ni maonyo watu wanaonywa. Ni maonyo watu wanaonywa wasidhulumiane, ni maonyo watu wanaonywa wasimuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo ndugu Waislamu, katika nchi yetu maafa mbalimbali yanapatikana. Huo ni maonyo, amekuja mvua ya mawe. Sasa hivi ambayo tunashuhudia mito yote ya maji yamekauka, maji yote yamekauka.
Maji yote yamekauka, watu wana shida ya maji, na maji ni uhai. Waja'alna min alma'i kulla shay'in hai, maji ni uhai ndugu Islam. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Ikiwa mtaamka asubuhi maji yenu yamekauka, mpambazukiwa maji yenu hayapo, nani atakayekuleteeni maji zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nani atakayekuleteeni maji mengine? Kwa hivyo maji hakuna kutokana na ukame. Leo ukiangalia miti unaona muembe pamoja na mnazi ndio mbichi, iliyobaki yote imekauka. Hii ni sababu ya maafa, madhambi ambayo yanachumwa na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawaangamizi watu isipokuwa kwa madhambi ambao wameyafanya. Leo ng'ombe wanakufa na wazi wazi hawana majani ya kula, wanyama wanakufa na watu vile vile wanahangaika, hawana chakula. Baadhi ya sehemu kama inavyotangaziwa sehemu za Micheweni na sehemu nyingine mbalimbali, sehemu za Handeni huko, sehemu ambazo ni sehemu ya ardhi inakuwa ni kavu sana kawaida mpaka siku za kawaida. Kwa hivyo wenzetu wanaangamia vile vile kutokana na chakula, jua ni kali. Sasa maafa haya leo ulikuwa unaona mito haiwezi, yani mito haijapata kukauka miaka yote huko, zaidi ya miaka 50 mito ipo haijakauka. Leo mito yote imekauka. Haya ni kwa sababu ya madhambi waliowachuma watu. Kwa hivyo lazima watu wakae na warudi kwa Mola wao, wajisafishe nia zao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo baadhi ya mikoa tayari wao wamepata mvua, lakini mvua wenyewe sio ile anasema Allah. Kwa sababu Allah anasema ikiwa mtatii basi atakuleteeni mvua midirara yenye kuteremka kwa uzuri. Leo wamepata mvua, walifurahi walipoona mvua, tahamaki ni mvua ya maangamizo, majumba yote yameanguka. Sasa ndugu Waislamu, lazima tukae na turudi jua kama hili ambalo liko jua la maafa, na maafa ndiyo yanapatikana kwa sababu tayari wenzetu, baadhi ya wenzetu tayari wana ukame, na vile vile ni tayari baadhi ya wanyama wanakufa kwa sababu hakuna mvua. Yote haya ni kwa sababu ya dhambi ambazo wanadamu wanazifanya. Kwa hivyo lazima kila mmoja ajiangalie amemkosea nini Mola wake, arudi. Arudi si kwa maneno tu, bali na kwa vitendo. Vitendo vionyeshe kwamba karudi mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sababu maafa hayaji kama Allah anavyosema isipokuwa ni kwa sababu ya dhambi za binadamu. Hayaji maafa isipokuwa kwa dhambi za wanadamu ambazo wamezifanya. Kwa hivyo kila mmoja akae ajitizame amemkosea nini Mola wake, alafu alete toba na istighfari ili Allah Subhanahu wa Ta'ala alete mvua, alete neema na aondoshe maafa, na bali baada ya kuondosha maafa hayo waishi duniani kwa uzuri na akhera vile vile waende wakaishi kwa uzuri kabisa, kama Allah alivyoahidi kwamba watu wakitii duniani wataishi kwa uzuri na akhera vile vile wataishi kwa uzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi hayo katika aya mbalimbali. Baada ya hayo, ndugu Islam, kuna taarifa ndogo tu nikupeni. Hii hutuba ambayo niliacha nyuma nilikusudia kuiendeleza kwa muda wa siku nyingi mbele, lakini imelazimika kuikata kwa sababu tayari narejea masomoni. Lakini taarifa ninayotaka kupeni, yani wenzetu upande wa pili, hao wanaoyapenda maulidi, tayari ile hutuba mbili tulizotoa tayari zimewachoma, na tayari wanaleta salamu kwamba nipangiwe muhadhara halafu niulizwe masuala kuhusu maulidi. Na hii ndio imekuwa ndio kawaida yao, yani kuhamaki. Hali ya kuwa wao mara moja huko nyuma wamezungumza kuhusu idadi ya tarawehe, idadi ya rakaa za tarawehe, wakazungumza kwamba ni 21. Kila shekhe akawa anazungumza, tena TV inakuwa ni yao, cable inakuwa ni yao, sijui nini, radio zinakuwa zao. Kila shekhe anayekuja rakaa 21, hakuna rakaa 8, amezipata wapi? Sasa mimi nikakaa huko Chochoroni tena huko nikajibu kwamba rakaa zilizothibiti ni 8 tu, 21 hakuna isipokuwa rakaa 8 na witri rakaa 3 ndizo zilizothibiti. Basi ikawa mazungumzo anazungumzwa Hamadi tu, vikao vyote, hutuba zote ikawa nazungumzwa mimi, kuna mtoto sijui hivi hivi anaharibu watu hivi, ikawa mazungumzo ni hayo tu. Hasa na hawa mambo ya maulidi wamezungumza wao misikiti mbalimbali, hutuba mbalimbali, redio zote, kebo zote ni zao wao, wamezungumza kwamba maulidi yapo misikiti mbalimbali, tena siku nyingi kabisa. Mimi siku mbili tu hata sijamaliza, maana nilikusudia Ijumaa 6. Tayari wameanza kuchomeka kwamba niwekee muhadhara nizungumze, halafu niulizwe maswala. Ndugu Waislamu, haki iko wazi kwa dharura kwamba ninaondoka tena kesho inshallah. Huo muhadhara kama wanahuhitajia tutauandaa sisi, halafu waje waulize hayo maswala wanayotaka. Tutauandaa halafu waje waulize hayo maswala wanayotaka, kwa sababu ni jambo ambalo liko wazi, kila mmoja analifahamu kwamba mambo ya maulidi ni jambo ambalo halipo. Kama wao wanasema ni wajibu na sisi tunasema ni haramu. Sasa hiyo kusema ni haramu ndio imewachoma, tunasema ni haramu, wao wanasema ni wajibu, sisi tunasema ni haramu. Kwa hivyo inshallah taandaa, kama ni muhadhara taandaa sisi, halafu mwenye masuala atakuja kuuliza. Na baada ya hayo inshallah, na wenzetu wana matatizo mbalimbali, kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aondoshe matatizo yao. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa